Bado niko mzima. Nateremuka pale Mai Mahiu. Mimi nilishtuka, gari imepoteza upepo. Gari yameanza kuteremuka. Nikaambia turnboy Mike, gari imepoteza brake. Nikaona Mike ameshtuka, ni kama niliona kama ameamuka, ni kama anataka kuruka. Nikamwambia usijaribu. Nikafikiria Mai Mahiu ni hiyo hayo magari makubwa Kwa hiyo mteremko pale chini magari yanaanguka, hakuna zile huwa zinatoka, pengine ifuatwe mwili pale chini iende itoke.
Na hiyo mteremko.
Nikishuka na hii lane tunaenda kutana na ile inakuja. Kuteremuka hapa nitagonga kontena hapa itufinye hapa ndani. Nikafikiria pengine nitoe kichwa nipeane tanki nyuma, angalau hiyo impact ya mbio ikosekane. Nafikiri nilichelewa kwa sekunde. Cabin ilianza kufyekwa na hapa. Ili nikuja, bahati mzuri steering ingenivunja mbavu. Lakini steering ilivunja mfupa hii ya hapa.
We.
Pale zile pedals za chini wakati chassis inakunjika ilivunja hapa. Bas, bahati mzuri gari ya kuanguka. Gari inaning'inia hivi Kwa huo mlima.
Kwa huo mlima.
Mguu ya mbele imehang pale, so ni hizi za nyuma ndio bado imeshika. Gari inaining'inia hivi, watu sijui walitoka wapi. Badala wanitoe hapa nimekwama. Watu wamepanda kwa gari wameanza kuiba mafuta. Nimelala hivi, damu inatoka.
Pole.
Asante. Nikasikia mtu anapita anasema huyo dereva amekufa. Nikainua mkono nikasema, hapana, sijakufa, niko mzima. Alipaza sauti akasema, hapana, dereva hajakufa bwana, kujeni tumtoe. Dereva alikuja. Kile inanipa hofu, gari ni ya mafuta,
Inaweza lipuka anytime.
Inaweza lipuka wakati wowote.